Halo, mambo vipi? Nawapenda jamani. Sasa broiler wetu wana wiki moja. Leo wamepata maji meupe kama ambavyo mnayaona haya. Maji meupe pe. Na hakuna kifaranga hata kimoja kilichokufa. Karibu sana kwenye channel yetu. This is Kadala TV all the way from Tanzania. Yeah, the house of Tanzanite. Sasa leo tumewapa maji meupe asubuhi. Hakuna vitamin, hakuna antibiotic yoyote. Tumewapa maji meupe ili kuandaa kwa ajili ya kesho. Ili kuandaa kwa ajili ya kesho. Kesho asubuhi alfajiri tutaondoa nini? Tutaondoa, nimemwambia asubuhi hayo madishi kwanza wewe. Leta hilo la chini, hilo la chini halijachafuka hilo. Hilo la juu alisuuze kwanza. Weka kabisa chakula. Weka, weka, weka. Sawa eh? Kwa hiyo hapo ngumi utakazoshuhudia dubwasha moja hilo nakwambia. Hey. Tumewapa leo maji kusafisha matumbo, kuondoa zile antibiotic. Kesho asubuhi tuwape chanjo. Ona sasa ngumi zinazoendelea hapo. Kasuuze hilo jingine, leta na hilo jingine. Naona bwana. Mwenye nguvu mpishe. Sasa kesho tunawapa chanjo ya kwanza kabisa, chanjo ya Newcastle. Mimi ndio huwa napenda mabeseni kwa sababu hii. Si unaona jinsi ambavyo wamejaa? Ni wengi. Sasa hawajajua kama kule kuna dubwasha lingine, lakini ni wengi wamejaa na wanakula bila hata kusukumana. Si mnawaona jamani? Wote wametulia kwenye dishi moja. Kwa hiyo mimi huwa sipati shida sana. Ongeza chakula hiki Gladys. Leta hii, ongeza chakula nusu kijaeni. Nusu tu. Unaona ambapo wako wengi na wanakula, wako comfortable jamani, hawasukumani wala nini, kila mtu anakula sehemu yake. Kwa hiyo mimi sipendaji sana kuwawekea vyombo vingi na sipendaji kuwawekea tule vyombo twa duara tule, wanazunguka wachache, wengine wanahangaika. Hapa wanakula zaidi ya 80 hapo wanakula. Si unaona wengine wale kule hawana time, wanasubiri kwanza hao wagombane, wakishatoka na wao wanakuja kula taratibu. Wachache wamegundua kule, ndo wale wanakimbilia sasa. Sasa kesho jamani, tunaanza chanjo yetu ya kwanza ambayo ni Newcastle. Ni Newcastle. Tunaanza nayo kesho kama chanjo yetu ya kwanza. Kwa hiyo twende pamoja. Chanjo ya kwanza Newcastle, ya pili itakuwa Gumboro, na ya tatu hatutafika ya tatu, tutaishia tu ya pili basi, kwa sababu hawa broiler wanaliwa mapema sana. Kwa hiyo ili kuwasaidia hata walaji wasipate ma chemicals mengi, sisi tunawapa tu wiki mbili. Ya kwanza Newcastle, ya pili Gumboro, basi tunaendelea na antibiotic na vitamin mpaka wanaingia sokoni. Kwa hiyo kesho sasa, kesho ndo wanapata Newcastle asubuhi. Tutakachofanya, tutawawekea maji kidogo. Ngoja kwanza, haya maji walionayo ambayo ni meupe hatuyatoi, tunawaachia haya haya, watakunywa, watayamaliza, alafu watakaa na kiu mpaka asubuhi. Asubuhi ile ikifika by saa 2 saa 3 ndio tutawapatia nini? Tutawapatia chanjo yetu ya kwanza ya Newcastle. Sawa wapenzi, mimi nawapenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Na hapa tunahakikisha hakifi kifaranga hata kimoja, ni zero death. Tunahakikisha hakifi kifaranga hata kimoja. Mpaka sasa hivi tumemaliza siku 7, no death, zero death, hakuna kifaranga kilichokufa. Na ninakuhakikishia kwamba hakuna kifaranga kitakufa. Hawa kuku wote wataingia sokoni, watakula, watakunywa mpaka tunawaingiza sokoni bila shida. Karibu sana. Hongera sana Joyce kutoka Dodoma kwa kufungua YouTube channel. Nimekuona na nimeona video yako ya kwanza. Unachotakiwa sasa, Ni kuendelea kuupload video, endelea kuupload video. Utakapofika wakati wa kuverify, YouTube wenyewe watakuambia sasa verify channel yako. Wewe endelea tu kwanza kuposti, wakuone kwamba uko active, wakuone kwamba wewe uko active na unaendelea na chaneli yako. Kwa hivyo wewe endelea, piga kazi, ongera kwa kufuga, ongera kwa kazi, ongera kwa uthubutu. Ndivyo tunaondokaga hivyo hivyo mdogo mdogo. So ukishamaliza hapo, YouTube watakuelekeza kila hatua utakayofika, watakuwa wanakutumia message, kila hatua itakayofika watakuwa wanakutumia message, then wewe una react, wanakutumia message una react, wanakutumia message una react. Baada ya hapo mambo yote yatakuwa sawa. Nakupenda sana jamani, asanteni kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, na ninakusihi sana endelea kushare video yetu na kusubscribe ili kwamba channel yetu iweze kukua na ili somo hili liwafikie na wengine ambao bado wako pale hawajui waanzie wapi ili waweze kuanza kufuga. Love you my Kadala team. Wow, siku mwema.